Haya, mara nyingi watu wengi hutumia vijembe na krimu kuzitoa au kunyoa nywele za makwapa na hata za sehemu za siri kama njia ya kudumisha usafi. Ningependa sana kujua unatumia mbinu gani. Lakini je, mtazamaji wangu, umewahi kusikia waxing, yani mtindo wa kutumia nta unaokumbatiwa na wengi? Na katika makala ya kila Ijumaa ya Ulimbwende, mwanahabari wetu wa masuala ya urembo Fatma Bugu ametuandalia jinsi shughuli hii hufanywa.
Waxing ni mojawapo ya upambe unaotumika sana na wanawake hasa katika mji wa Mombasa, hususan wanapopaka hina na piko. Usijiulize waxing ni nini. Kama hufahamu, basi katika makala ya wiki hii ya Ulimbwende tutakuwa tunaangazia tu jinsi waxing inavyofanyika katika sehemu mbalimbali za mwili.
Most probably Swahilis, when they are having their weddings done, ile kuchora hina lazima zile nywele zitolewe. So that's the best way you can begin your journey, that is kama haujawahi try kuwax. Before nianze waxing, lazima ni pake powder ndio i dry the sweatness na pia kuzuia wax kukua into contact na skin direct, so that kama na peel ile wax yangu nisimpeel hadi ye ngozi yake. So wax una apply kulingana na the direction of vile hair yake iko, so that ukipeel una peel na the opposite direction. I peel, I make sure client wangu ako aware that I'm peeling off the wax because sitaki kumcatch unaware aumie. So you breathe in, out. I'm pulling. I have to press on the skin because lazima nirudishe into its position.
For me, I prefer waxing because it has hygiene and then it is safe. When you use Bic razor, unaweza jikata or else it depends with your skin. Unaweza pata bumps.
Razor ama creams, ile unapata kuirritate your skin, one. Two, unatoa tu yani the top hair, so hujatoa root ya hair. But as for waxing, waxing inatoa hadi roots za hair. That's why unapata mtu anapata bumps. Lazima tu wajue wax gani nzuri ama skin yako ni type gani, because different people have different types of skins, na sitaki nikufanyie waxing alafu ukaenda pale nje kareact ukasema, "Ah, ile kitu hata haikunifaa."
Previously, I used to use the Bic razor and it has a lot of embarrassments when you shave and stuff, unasikia kuwashwa. But when I preferred the waxing, haina aibu ndogo ndogo and you're comfy.
Inaweza fanywa na anyone, either men or women, and it's more hygienic compared to the creams and the razors, because sometimes creams unatumia na haujui, hujasoma precautions, unaenda kuchomeka because those things are chemicals. Watu husema ni uchungu, but once you get used to it, it's just very normal. It's just very normal and easy. Plus it takes time, like big razors, you cannot redo a big razor. So unatumia moja unatupa, unatumia moja unatupa, but unaangalia ile price ya waxing ukifanya itakutake 4 weeks plus, from 4 weeks and above ku do another waxing. So inakusave ile money, inakusave time pia, na inakusave zile aibu ndogo ndogo.
Haya, mtazamaji wangu, umesikia, tuache aibu ndogo ndogo, mtafute Fatma Bugu atakupa nta.